Tunaishi katika siku za mwisho za historia ya dunia hii, na Shetani anajitahidi sana kupotosha akili. Laiti wale ambao kwa miaka mingi wamekuwa katika vita na shuhuda ambazo Mungu ametoa kwa neema katika maonyo ili kuwaokoa watu wake kutoka kwenye mitego ya Shetani wangepatana na matakwa ya Mungu. Uasi wa Shetani umerudiwa tena na tena katika historia yetu kuwa ushuhuda wa kudumu kuhusu asili na matokeo na utendaji kazi wa utawala wa Shetani. Athari zake za hakika kwa wanadamu na malaika husema kwa sauti juu ya yale yatakayokuwa matunda ya kuweka kando nuru anayotuma Mungu na kukataa mamlaka yake. Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha sana katika vipindi vyetu siku hii ya leo, na leo ni sehemu ya pili ya somo linalosema ufeminist, mageuzi ya mavazi pamoja na kurejea tena kwa ibada ya sanamu. Kama ukupata nafasi ya kuangalia sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ikiangazia wanaume na wanamke wa kweli, unaweza ukabonyeza hapa na ukajifunza mfumo wa Mungu na utaratibu ambao Mungu aliuacha kwa vile ambavyo familia inapaswa kuongozwa. Kabla hatujakwenda katika sehemu ya pili ya siku ya leo, tutakapokwenda kuangalia mzizi wa vuguvugu hili la haki za wanawake na ufeministi na mambo mengine mengi ambayo yako ndani ya hilo vuguvugu, niweze kukukaribisha tufumbe macho na kupata ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema wako na ulinzi wako. Tunatambua udhaifu wetu na kwamba pamoja na udhaifu huo umetuita kuishi katika nyakati za mwisho ambazo zimejaa madanganyo kila aina. Tusaidie ukweli huu, katusaidie kutuamsha na kutuzindua tena kutoka katika usingizi ambao muovu ameuleta katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe, neema yako yatosha, katika jina la Yesu, amina. Katika mahusiano ya watu wawili, namaanisha mwanamke na mwanaume katika familia, ukweli ni kwamba wanadamu hawa wawili wote wako sawa kiroho, lakini mwanamume anabeba jukumu la msingi la kuongoza uhusiano huu, na hili jukumu sio jukumu ambalo amejitwalia mwenyewe, bali ni jukumu ambalo amepewa na Mungu. Na hili ni jambo ambalo wafeministi wote hawataki kabisa kulisikia, lakini huu ndio ukweli wa maandiko na sio jambo ambalo wanaume wamejitengenezea wenyewe. Kristo amechagua wanaume kuwa wachungaji wa Injili, wajumbe wake waliowekwa rasmi, ambao wamepokea mamlaka yao ya moja kwa moja kutoka kwa Yesu. Yeye ndiye anayeongoza na amechagua wanaume kuwa wawakilishi wake duniani. Haya si maoni ya kibinadamu, bali ukweli uliovuviwa na Mungu. Kama mwanamume ndiye aliyechaguliwa katika mahusiano ya kifamilia kuwa kiongozi wa familia hii na kuwa msimamizi mkuu, swala hili ambalo tumejifunza, swala hili la vuguvugu za haki za wanawake pamoja na ufeministi, nani ambaye yuko nyuma ya haya yote? Tunasoma katika kitabu cha The Signs of Times, Aprili 7, 1890, paragrafu ya 6, Kristo anabaki kuwa mchungaji wa kweli wa kanisa lake, lakini amekabidhi mamlaka yake kwa wachungaji wake duniani, kwa watumishi wake wateule ambao wana hazina ya neema yake katika vyombo vya udongo. Mungu huyasimamia mambo ya wachungaji wake, nao huwekwa katika kazi yake kwa kuteuliwa na Mungu. Kwa hiyo kazi ya uchungaji ni kazi ambayo wamepewa wanaume, lakini pia kazi ya kusimama kama kiongozi mkuu wa familia pia wamepewa wanaume, na hili ni jambo ambalo Mungu aliliweka na sio jambo ambalo wanaume wenyewe tu wameamua kujitwalia. Tunasoma kwenye Testimony for the Church gombo la 5 au kurasa wa 60, lengo kuu la chuo chetu lilikuwa kuwapa vijana fursa ya kusoma utume na kuwatayarisha vijana wa jinsia zote kuwa wafanyakazi katika matawi mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo Mungu anawaita wote wa kiume na wa kike kusimama katika shamba lake kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini inapokuja swala la nani ni kiongozi wa familia, inapokuja nani ambaye anapaswa kusimamia kanisa la Mungu duniani, haya majukumu yote mawili Mungu aliyaacha kwa mwanamume. Na Testimony for the Church gombo la 5 kurasa 590 tunasoma, wale wanaoingia katika eneo la umishonari wanapaswa kuwa wanaume na wanawake wanaotembea na kuzungumza na Mungu. Wale wanaosimama kama wachungaji katika dawati takatifu au mimbari wanapaswa kuwa wanaume wenye sifa isiyo laumika. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba inapokuja swala la kufanya kazi katika shamba la Mungu, wanaume kwa wanawake, kila mmoja ana sehemu yake. Lakini inapokuja swala la uchungaji, Mungu anatamani wachungaji wawe wanaume ambao wenye sifa zisizolaumika, kama vile ambavyo tunajifunza katika maandiko matakatifu. Shetani anataka sana kuvuruga utaratibu toka katika uumbaji wa Mungu, na amedhihirisha chuki yake ya ukichwa wa mwanamume kwa namna nyingi. Ukijifunza historia ya androgyny, utaelewa kwamba ni uasi dhidi ya utaratibu wa uumbaji wa Mungu na umeonyeshwa katika dini za kipagani na katika historia. Na hili ndilo ambalo tutakwenda kujifunza kwa undani, kuona vile ambavyo vuguvugu hili linavyohusiana na ibada ya sanamu, na hivyo moja kwa moja kuhusiana kabisa na Lucifer kujisimamisha duniani kama mungu wa ulimwengu huu. Ukijifunza historia ya uasi wa Israeli, utagundua miungu mingi waliokuwa wakiabudu katika kuasi kwao ni miungu ya kike. Ni nini kilitokea pale ambapo Sulemani aliamua kuanza kumwabudu mungu mke Ashtoreth? Tunasoma katika kitabu cha Prophets and Kings ukurasa 500, ukurasa wa 58 aya ya kwanza. Tabia yake ambayo hapo awali ilikuwa ya kifahari na ya kiume ilidhoofishwa na kuwa ya kike. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba pale ambapo Sulemani aliamua kumwabudu mungu mke ambaye ndiye anasimama sana katika ibada nyingi za sanamu, tabia yake ambayo ilikuwa nzuri na ya kuheshimika ikawa ni ya kike. Kwa kuabudu mungu mke, Sulemani anabadilika kitabia na kuwa na tabia za kike. Hiki ndicho shetani anachopambania, kuua wanamume katika jamii ya mwanadamu. Kwa hiyo shetani anatufanya tuupokee huu upuuzi, moja, kwa kutokubali wajibu tuliopewa na Mungu, kwamba mwanamume ana wajibu wake na mwanamke ana sehemu yake pia. Lakini pia kwa kuvaa mavazi yanayoondoa tofauti dhahiri kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini pia shetani anatufanya kupokea kila kitu kingine kinachoshabikia swala hili la androgyny, kuondoa tofauti zilizopo za kijinsia. Na mbaya zaidi ambayo shetani anayafanya katika yote haya ni kuwafanya wale ambao wanapinga vuguvugu hili kuonekana ni watu wasiokuwa na utu na watu wasiojali ubinadamu wa watu wengine, lakini pia kuwafanya hao wengine waliosalia kuona swala hili ni kama halina tatizo, ni swala ambalo ni la kawaida katika jamii na tunapaswa kukubali kwamba limekwisha kuwa sehemu ya jamii yetu. Katika saikolojia ya kisasa tunapata mzizi wa vuguvugu hili na lini lilianza. Inasema saikolojia ya Carl Jung yenyewe iliathiriwa na mawazo ya kidini ya Mashariki, ilikuwa na mvuto mkubwa katika kuanzishwa kwa nadharia ya saikolojia ya kisasa. Dhana ya kiutendaji ya saikolojia ya Jung ilikuwa imani katika asili ya androgyny kwa watu wote, kwamba kuna sifa za kike au ukike na za kidume au kiume zilizofichika ndani ya kila mtu. Kwa hiyo mwanafalsafa huyo ambaye ndiye aliyetengeneza vuguvugu kubwa la saikolojia ya kisasa, msingi wa saikolojia yake unatokana na androgyny, kwamba anaamini kutokana na vile alivyoathiriwa na dini za Magharibi kwamba kuna ukike na ukiume ndani ya kila mtu. Nadharia za Jung ziliathiriwa sana na ugnostic, imani kuwa maarifa na wokovu vinapatikana kupitia maarifa fulani yaliyofichika. Mapema mnamo Agosti 1912 Jung alikuwa ameandika katika barua kwa Freud kwamba alikuwa akihisi kwamba hekima ya kizamani ya kike ya Wagnostic inayoitwa kwa ishara Sofia Ilikusudiwa kuingia tena katika utamaduni wa kisasa wa magharibi kwa njia ya saikolojia ya kina. Na tunapojifunza mambo haya na vile ambavyo saikolojia ya kisasa inahusika kabisa na kuharibu dini ya kweli ya Mungu, ndiyo maana tuna ushahidi wa wachungaji wengi hata ndani ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato ambao walipoanza kuingia ndani ya hizi dhana za kisaikolojia ambazo kwa ufupi wake ni hekima ya mwanadamu, wengi wameachana kabisa na kuhubiri ule ujumbe wenye nguvu wa malaika watatu ambao hapo awali walikuwa wakiuhubiri, na wametembea katika mawazo ya wanadamu wakiyatumia kana kwamba ni maneno yaliyovuviwa ya Mungu. Na hatupaswi kushangaa kwa sababu hii ni dini na hii ni imani, na yeyote ambaye atajiingiza ndani yake lazima mwenendo na mtindo wake ubadilike. Upagani umekumbatia fikra za kignostiki tangu kuanzishwa kwake. Ibada ya Mungu wa kike ni sehemu muhimu ya upagani na ugnostic. Hii ndiyo androgyny. Kwa hiyo tunapozungumzia androgyny au vuguvugu la kuondoa wanamke na wanaume wa kweli, hatuwezi tukajitenga na ibada ya Mungu mke ambayo ndicho kiini hasa cha ibada hii ya sanamu, ndicho kiini hasa cha ibada kwa Lucifer. Upagani unakuja kwa nguvu kubwa sana katika nyakati zetu, na imani juu ya ugnostic inazidi kuwashambulia na kuwaangusha maelfu ya watu, na tutakwenda kuona vile ambavyo imani hii imeenea, na wengi hata ndani ya kanisa letu wamekuwa waumini wa hii imani pasipo wao kujua kwamba wamekuwa waumini wa hii imani. Mfeministi mmoja ambaye alikuwa mbaptist na akageuka kuwa mfeministi anayekwenda kwa jina la Sue Monk Kidd anasema jambo kuu linalotofautisha injili ya Kignostic na injili ya Kiorthodox, yani injili ile ambayo inafuata ukweli wa maandiko matakatifu, ni wingi wake wa picha zenye nguvu za miungu ya kike. Imani ya Kignostic zinafunua kwamba Wakristo wengi wa awali walimueleza na kumwabudu Mungu kama diade, kiumbe kilichojumuisha maumbo ya kike na ya maumbo ya kiume na ya kike. Kwa hiyo imani ya Kignostiki ina injili yake, na hii injili inaamini kwamba ibada ya mitume wa zamani ilikuwa ni kwa Mungu ambaye alikuwa na sifa za kiume na sifa za kike. Waliomba kwa wote wawili, baba wa kiungu na mama wa kiungu, kwa utaratibu wa mama baba. Moja ya maombi yao ambayo bado ni safi huanza na kutoka kwako baba na kupitia kwako mama. Injili ya Kignostiki pia ilirejelea Roho Mtakatifu kama mwanamke. Kwa hiyo hii injili chafu ndiyo ambayo inasukumwa sana na Ibilisi kwa kutumia nguvu ya jamii, na Wakristo tumelala na tumepokea injili hii na kuona ni jambo la kawaida kufanya taratibu na kanuni zake kuwa sehemu na taratibu za kanuni za maisha yetu. Vuguvugu hili la ufeministi limejengwa katika injili ya Kignostic kwamba Mungu alikuwa mwanamke, halafu Mungu mdogo aliyemuumba mwanadamu alikuwa muovu. Kwa hiyo tunaweza tukaona vile ambavyo injili hii ya Kignostiki inavyopingana moja kwa moja na injili takatifu ya neno la Mungu. Wagnostiki pia wanaamini wanadamu katika asili yake hapo mwanzo, mwanadamu katika asili yake hapo mwanzo alikuwa mwanamume mwanamke, mpaka alipoasi, na kwamba Adam kugawanyika katika watu wawili, yani yeye na mke wake, ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Ili turejeshe sura ya Mungu ni lazima tuondoe tofauti za kijinsia. Unaweza ukaona jinsi ambavyo vuguvugu hili lilivyo msingi kabisa wa kile ambacho shetani alikusudia kukileta kwa mwanadamu, kutengeneza ibada ya uongo huku mwanadamu akiamini kwamba anamwabudu Mungu wa kweli. Hawa watu wanaamini Mungu kuchukua ubavu wa Adam na kumtengeneza Hawa ilikuwa ni adhabu. Mungu alimpatia Adamu adhabu, na kwamba ili tuweze kurejea tena katika sura na mfano wa Mungu kama alivyoumba hapo mwanzo, ni kwamba tunapaswa kujitahidi kuondoa tofauti zote za kijinsia. Kwa hiyo kweli ni kwamba wale ambao wanajiingiza katika ajenda hii ni vile tu hawajui kwamba nini ambacho kiko nyuma ya vuguvugu lote hili na nini ambacho muovu anaendelea kukifanya katika jamii ya wanadamu kupitia vuguvugu hili. Na ndio maana Nabii wa Mungu anasema kwamba wale wote ambao wanaona wana wito wa kuingia katika vuguvugu hili la kuondoa tofauti za kijinsia pamoja kwa kutumia haki za wanawake, lakini pia kutumia kile kinachoitwa mageuzi ya mavazi, wanapaswa kuhakikisha wanajitenga pia na ujumbe wa malaika watatu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukawa mjumbe wa miungu wawili ambao wako katika pambano. Jitihada hizi za kuondoa tofauti za kijinsia zimepokelewa pia na vuguvugu la ushoga, yani wale wa kike ambao wanaitwa wasagaji na wale wa kiume ambao wanajulikana kama mashoga kwa Kiswahili. Kama hakuna tofauti za kijinsia, maana yake ni kwamba kila mtu anaweza kufanya anachojisikia, kwamba kuoa kwa kuoa anayemtaka bila kujali jinsia yake. Na hapa ndipo ambapo ulimwengu ulipofikia kwamba mtu anaweza akaoa au kuolewa na mtu mwingine wa jinsia yoyote pasina kujali jinsia yake, kwa sababu mwanamume anaweza akawa mwanamke na mwanamke anaweza akawa mwanamume. Vuguvugu hili linaelekea kuita wema uovu na uovu wema, yaani wale wanaopinga kuonekana wahovyo na wasiofaa katika jamii. Upotovu huu unafanya ionekane ni kukosa ubinadamu kuukemea ushoga na makundi mengine ya kifedhuli kama hayo. Na yote haya yamelenga kuondoa mpaka wa zamani wa kijinsia. Hili ni jambo ambalo kila Mkristo anayejihusisha kwa namna moja ama nyingine kuunga mkono vuguvugu hili, aidha kwa mavazi anayovaa, aidha kwa falsafa ambayo ameisimamia, ama kwa chochote ambacho anakifanya, ajue kabisa yuko ndani ya himaya ya dini ambayo iko kinyume kabisa na wito ambao tumeitwa na Mungu wa nyakati hizi za mwisho. Jamii iko katika mgogoro wa kijinsia kwa takriban miaka 150. Hatua kwa hatua jamii imekuwa ikielekea hapa tulipo. Kila hatua mpya imekuwa ya kushangaza na wakati mwingine kutisha kwa muda mfupi hadi jamii ikaizoea. Kanisa pia huzoea. Huu ndio ukweli. Zamani ilikuwa ikisikika mambo haya ya ushoga na usagaji, tunashtuka, tunastaajabia, tunaona ni mambo yanayoonyesha mwisho wa dunia umefika, lakini sasa hivi tayari tumekwisha kuanza kuyazoea, kama vile ambavyo ilikuwa wakati wanawake wanaanza kuvaa nguo fupi na vimini, ilivyokuwa ikionekana jambo la ajabu, na jamii pamoja na kanisa limekwisha kuzoea. Na huu ndio ukweli mchungu, na shetani anajua ukweli huu, na ndio maana anafanya kazi na jamii na baadaye kulivuta kanisa, kwa sababu kanisa limekuwa likifuata mfano na utaratibu wa jamii. Tukirudi nyuma katika historia, tutaona kwamba haki za wanawake huhusishwa bila shaka na upagani pamoja na kukiuka mipaka ya kijinsia. Upagani na ufeministi vyote viwili vinapinga ukichwa wa mwanaume uliowekwa na Mungu. Tunasoma katika historia sasa, mnamo 1848 na si maili 25 kutoka kwenye sauti za kwanza zilizosikika huko Hydesville, vuguvugu la wafeministi waliokuwa na kongamano lao la kwanza la haki za wanawake katika kanisa la Wesleyan huko Seneca Falls, New York mnamo Julai 19 na 20, miezi michache tu baada ya mizimu kuanza kuwasiliana na wanawake katika eneo hilo hilo la kijiografia. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba kumbe hata kikao cha kwanza cha hizi haki za wanawake kiliongozwa na watu ambao walikuwa tayari ni waabudu wazuri wa ibada za sanamu, na mizimu ilikuwa ikizungumza pamoja nao, na maelekezo ya kuanzisha mkutano huu wa kwanza ilikuwa ni maelekezo ya moja kwa moja kutoka katika hii mizimu ya hawa wanawake. Mtetezi wa haki za wanawake Victoria Woodhull aliyezaliwa 1838 na akafariki 1927 alikuwa mtu wa umizimu, mbashiri, mponyaji wa imani na mtume wa upendo wa bure ambaye aliamini kwamba mwongozo wake wa roho umemweka katika mission au utume wa kuunda mapinduzi ya kijamii. Na tunaona utume wa mwanamke huyu ambaye alikuwa moja kwa moja ni wakala wa shetani, ambapo umefanikiwa kubadilisha sio tu dunia lakini pia hata kanisa la Mungu. Na kama hatutaamka tutajikuta tukiwa na hali mbaya zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu feminist umeshawishi wanawake wengi kwamba thamani yao itakuja pale ambapo watakuwa na majukumu sawa na wanaume. Kuna msukumo mkubwa wa kuingiza wanawake katika uongozi wa kanisa, na hili jambo sio jambo ambalo unapaswa kupapasa ili kuliona. Sasa hivi tuna wachungaji wanawake, jambo ambalo ni la hivi karibuni, na tulishtuka sana kwamba jambo hili limetokea wapi, lakini limeanza kuwa jambo la kawaida kabisa kabisa.
Na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo shetani anatambua jinsi ya kushughulika na mwanadamu. Mwanadamu huona jambo la ajabu kwa muda, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, baadaye jambo hilo huzoeleka katika macho na masikio yake. Elizabeth Cady Stanton, mshirikina wa umizimu aliyepanga mkusanyiko wa haki za wanawake Seneca Falls, alionyesha dharau ya waziwazi kwa Biblia akitangaza kuwa ni ya asili ya kibinadamu iliyoandikwa na wanaume waliopenda kuwatawala wanawake. Alipigania haki sawa kwa wanawake katika jamii na kanisani. Kwa hiyo tunaona huyu ambaye ndiye aliyeitisha mkutano huu wa kwanza alikuwa ni mwabudu mizimu na aliamini kwamba Biblia haijavuviwa na Roho Mtakatifu, haijavuviwa na Mungu, ni maandishi tu ambayo waliandika wanaume ambao walikuwa na lengo la kuwakandamiza na kuwatawala wanawake, na hivyo wito wake ni kuhakikisha kwamba anatengeneza jamii ambayo ina mageuzi mapya, sio tu katika jamii lakini pia hata katika kanisa. Baada ya kufaulu sana kupata waongofu, imani ya mizimu inaonekana kutoweka kabisa katika miaka 1870. Kwa kweli ilihamia tu moja kwa moja makanisani. Ajenda ya shetani ingeweza kutekelezwa vyema kanisani kuliko nje ya kanisa, na tunaona hata katika zama za giza shetani alijaribu kufanya kazi nje ya kanisa na alikuwa akishindwa kila kukicha. Lakini baadaye alipofikia maridhiano na kanisa, kanisa likaanza kupoteza mwelekeo wake, na tunaishi katika kipindi ambacho zile sifa za kweli za wanafunzi wa Kristo, zile sifa za kweli za wafuasi wa Kristo zinazidi kufa moja baada ya nyingine, kwa sababu shetani ameamua kuongoka na kuwa sehemu ya wanaoitwa Wakristo. Kupungua kwa mambo ya kiroho kulisababisha msukumo wa kidini wa harakati za wanawake kuhamia katika Ukristo wa kiinjilisti badala yake. Na hiki ndicho ambacho kinampatia shetani ushindi mkubwa sana katika jamii yetu. Na umizimu bado unawaathiri sana wale wanaoongoza katika kusukuma suala la kuwekewa mikono wanawake. Shirika kuu lililoundwa kwa madhumuni haya, Wakristo kwa usawa wa kibiblia, yani Christians for Biblical Equality, CBE, lina uhusiano dhahiri sana na umizimu wa siku hizi, ingawa limefichwa na kutokugunduliwa na wasio na tahadhari. Wengi wa wafuasi, waandishi na wakurugenzi wa CBE wamehusishwa moja kwa moja na malezi ya umizimu kama vile Richard Foster, Brian McLaren, Tony Campolo, Dr. Gilbert Bilezikian, Dr. Walter C. Kaiser na Stanley Gundry pamoja na Roger Nicole. Hawa wote ni wafuasi au waamini wa dini za ibada ya mizimu, na hawa ndio ambao wako katika shirika hili ambalo liliundwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vuguvugu hili linafanikiwa katika jamii na kanisa pia. Feminist wa kibiblia walitengeneza ufafanuzi wa usawa kwa wanawake wa Kikristo ambao unapatana na ufafanuzi unaotolewa na jamii ya kiulimwengu. Usawa ulimaanisha kubadilishana majukumu, yaani mwanamke alikuwa na haki ya kuchukua nafasi yoyote ambayo mwanamume alikuwa nayo. Hii inapatikana kwenye The Feminist Mistake ukurasa wa 255. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba upotovu wa kijinsia na kuondolewa kwa tofauti za kijinsia sio maelezo madogo ya kihistoria ya dini ya kipagani, bali unawakilisha mojawapo ya ahadi za msingi za itikadi za kipagani. Kama tulivyoona, ukuhani wa kipagani ulitambulishwa katika mahali na wakati kuwa ni kuhafifisha utambulisho wa kijinsia kupitia mapenzi ya jinsia moja. Ikiwa historia ni mwalimu mwenye hekima, bila shaka twaweza kukata kauli kwamba upagani siku zote utatoa kipaumbele kikubwa kuharibu tendo la ngono pekee kati ya watu wa jinsia tofauti lilivyoamriwa na Mungu na kuendeleza androgyny katika aina zake mbalimbali. Kwa hiyo tunapoona miendelezo hii ikitokea ndani na nje ya kanisa katika sura mbalimbali, tunapaswa kujua tu kwamba nyumba ya mambo yote haya huko mkono wa shetani ambao umekusudia kabisa kuharibu mpango wa Mungu wa kurejesha sura na mfano wa Mungu katika jamii.
Na kuna uhusiano wa androgyny pamoja na ibada ya sanamu katika nyanja mbalimbali. Nyanja ya kwanza ni ushoga na androgyny vinavyohusiana. Tunasoma vuguvugu la ukombozi wa mashoga hukumbatia wazo la androgyny kwa kuwa liliruhusu wasagaji na wanaume wa jinsia moja kuonyesha tabia zao za kijinsia kwa uwazi katika jamii. Baadaye upepo uliokuwepo wa mabadiliko ya kijamii ulianza kutanda kote ulimwenguni, ukiwawezesha wanawake na kulainisha sura za wanaume, huku ukibadilisha mtazamo wa asili ya mwanadamu unaojumuisha majukumu ya kijinsia tofauti kuwa ni sehemu ya asili ya mwanadamu kwa kuunganisha majukumu mawili ya kijinsia kama jinsia halali. Kwa hiyo vuguvugu hili ni jambo ambalo lilianza tangu zamani, kwa lengo ni kuunganisha majukumu ya jinsia zote mbili na kutengeneza kizazi ambacho kina jinsia moja peke yake. Androgyny na uibukaji pia kuna mahusiano kati ya hivi vitu viwili. Inavyoonekana, kuongezeka kwa mvuto wa kimataifa kwa androgyny inaonyesha kwamba nadharia ya kisasa ya uibukaji imepata nguvu zaidi kuliko mafundisho halisi ya Ukristo. Wengine wanaweza kuamini kuwa androgyny ni mwenendo tu upitao, na wengine wanaweza kufikiria kuwa ni sehemu ya mabadiliko au evolution ya ubinadamu. Vyovyote itakavyokuwa, jambo moja linaonekana kutoepukika: kadri dunia inavyozidi kuunganishwa na kuchangamana, jamii itapokea mabadiliko yanayoenea kama kanuni za kijamii ili kusogeza mbele ubinadamu katika mabadiliko au evolution ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uibukaji pamoja na androgyny, kwa sababu uibukaji ni dini ambayo inaamini Mungu ni muumbaji na kanuni za Biblia ndizo kanuni ambazo mwanadamu anapaswa kuishi kwazo, lakini dini ya uibukaji inaamini kwamba mwanadamu ni Mungu wake mwenyewe na anaweza akafanya na kufikiria vile ambavyo anaona ni vyema. Kwa hiyo tunapoona mavuguvugu haya kuondoa tofauti za kijinsia yanapoendelea kushika hatamu, ni wazi kwamba dini ya uibukaji imepata sehemu kubwa katika mioyo yetu kuliko dini halisi ya Biblia. Lakini pia kuna uhusiano kati ya androgyny pamoja na umizimu. Tunasoma waumini wa umizimu husambaza ujumbe kutoka kwa mashetani ili kuwatayarisha wanadamu kuingia katika mwelekeo wa tano au fifth dimension. Wanafundisha kwamba ili kupaa katika ufahamu wa juu, wanadamu lazima kwa mara nyingine wapate usawa katika nguvu zao za kiume na za kike. Lazima wawe watu wa jinsia moja. Huu ndio msingi wa dini ya umizimu. Kwa hiyo chochote tunachokifanya ambacho kinaondoa tofauti za kijinsia za wazi ambazo Mungu alikusudia ziwepo, tunapaswa kujua tunaishi kulingana na kanuni kuu ya dini au ibada ya umizimu. Kitabu maarufu cha mwabudu mizimu Madam Blavatsky, The Secret Doctrine, kilichochapwa 1888 kinafundisha kwamba Adam alikuwa androgynous, yani mwanamume mwanamke. Jambo hili wao wanasema kwamba ndilo hadhi ya juu zaidi ya kiroho. Kwa hiyo kuweza kufikia kiwango cha juu zaidi cha kiroho, ni lazima kila mwanadamu ahakikishe kwamba anafanana huyu Adamu ambaye wao wanamuelezea kwamba alikuwa mwanamume mwanamke. Jambo hatari sana hili, na habari mbaya ni kwamba wengi tunaishi kwa kanuni za hili pasipo kujua. Ni ujinga kufikiria kuwa Mungu anaunga mkono ajenda hii ya kuondoa tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Baada ya kujifunza yote haya, ni jambo la kijinga na ni hatari na ni hatua ya kuelekea kuangamia ikiwa tutafikiria kwamba eti Mungu anaunga mkono chochote tunachokifanya ambacho kinaondoa tofauti za kijinsia. Ni hatari gani basi ambayo iko mbele yetu leo? Moja ya hatari kubwa zinazowazonga watu wa Mungu imekuwa daima tokea katika kukubaliana na kanuni na tamaduni za ulimwengu. Kwa hiyo tunajifunza hii ndiyo ilikuwa hatari tangu nabii wa Mungu anavuviwa, au kweli huu ndio imekuwa hatari mpaka leo. Wengi tunaishi tukiifuata dini ya ulimwengu, tukifuata kanuni za ulimwengu, huku tukiziweka kando kanuni safi za neno la Mungu.
Kwa uchunguzi kidogo tu, maana hatupaswi kabisa kuzama katika mambo haya, mtu atagundua uhusiano wa wazi kati ya androgyny na umizimu wa kisasa. Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 62 ya pili tunasoma, lazima kuwe na jitihada za dhati, makini na kudumu kujinasua kutoka katika tamaduni, kanuni na mahusiano na dunia. Tafakari ya kina, lengo madhubuti, uadilifu wa kweli ni za muhimu. Tunaishi katika nyakati ambazo kanuni za msingi za Biblia zinahitaji kujitoa kusikokuwa kwa kawaida, kwa sababu wale wote ambao wanatangaza ukweli wa neno la Mungu kama vile ambavyo Mungu anausema, ikiwepo na majukumu haya ya kijinsia, wanaonekana ni magaidi wa huu ulimwengu. Sasa nini ambacho mpenzi mtazamaji unapaswa kuondoka nacho? Tunasoma kwenye The Signs of the Times, March 18, 1889, paragrafu ya 8. Kwa nini usidhamirie akilini mwako kuwa utasimama katika wanamume na wanamke aliyokupa Mungu na kupitia Yesu kuwa mshindi? Baada ya kujifunza yote haya, nini ambacho kinakuzuia basi kudumu katika wanamke na wanaume ambao Mungu alitupatia kila mmoja na ameweka wazi katika neno lake? Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya masomo, mfululizo wa masomo haya ambayo yanaangazia ufeminist, mageuzi ya mavazi pamoja na kurejea tena kwa ibada ya sanamu. Na tulikuwa tukiangalia mzizi wa haya mambo yote ni nini, na tumegundua kwamba mzizi wa haya yote ni ibada ya sanamu, kuanzia saikolojia ya kisasa ambayo inaua wachungaji wetu wengi na kujikuta wakianza kuweka saikolojia sehemu ambayo maandiko matakatifu yalipaswa kuwekwa, hadi kwenda kwenye maswala ya haki za wanawake ambayo yanaendelea katika jamii pamoja na ushoga na usagaji. Yote haya yamebebwa katika furushi hili la ibada ya mizimu pasipo wengi kuweza kulitambua hilo. Sehemu inayofuata atakwenda kujifunza vazi la Kimarekani. Tumeangalia sana kuhusu feminist na vile ambavyo unahusika moja kwa moja na urejeshaji wa ibada ya sanamu, lakini kuna swala ambalo linaitwa vazi la Kimarekani au American costume. Takwenda kuangalia vizuri vazi hili na vile ambavyo wa feminist pamoja na watu wa vuguvugu hili la kuondoa tofauti za kijinsia ambavyo wametumia vazi hili na vile ambavyo wamefanikisha kulifanya vazi hili kuwa vazi la kimataifa ndani na nje ya Ukristo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Na kabla hatujafunga kipindi chetu cha leo, nipende kukualika tuweze kupata ombi kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema wako na ulinzi wako. Tunasema asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, umezungumza nasi, ukanena pamoja nasi, ukatutia moyo na kutufariji kwa kutukumbusha hali mbaya ambayo tumefikia. Tusamehe ikiwa lolote ulilolizungumza katika wasilisho hili limegusa kwa namna moja ama nyingine maisha yetu ambayo tumekuwa tukiyaishi bila kujua kwamba tunaishi kinyume na mapenzi yako. Neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi, tusaidie na katuandae kwa ajili ya kipindi kingine tutakapokwenda kuangazia sehemu inayofuata ya vuguvugu hili hatari ulimwenguni. Tunashukuru kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, na ikiwa umevutiwa na somo hili unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata masomo mengi zaidi na mazuri ambayo yanafuata katika channel yetu hii kadri ambavyo Mungu atatuwezesha. Lakini pia usahau kulike, kushare na watu wengine, na Mungu akubariki kwa vile ambavyo unapanga kufanya mambo haya machache kwa ajili ya kusaidia huduma hii kuweza kufika mbali zaidi. Mungu akubariki na uweze kuwa na siku njema. Bye bye.